Taarifa kutoka nchini Kenya zinasema wagonjwa wapya 7 watangazwa na maambukizi yafika 179. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi ametangaza wagonjwa wapya 7 wa COVID-19 na ongezeko hilo linafanya idadi ya wagonjwa nchini Kenya kufika 179. Dr. Mwangangi amesema wagonjwa wapya wote ni wa Kenya na kati yao wawili walisafiri kutoka Marekani, mmoja alitoka Kongo na mwingine alitoka Uingereza. Ameongeza kuwa watano waligunduliwa na timu ya uchunguzi na wawili tayari walikuwa karantini. Wizara hiyo imesema ni muhimu kwa kila Mkenya kuvaa barakoa, huku ikisisitiza kuwa serikali haitosita kuchukua tahadhari dhidi ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Na kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kati ya maambukizi 179 yaliyorekodiwa, wagonjwa watatu wana umri chini ya miaka 15, 49 wana umri kati ya miaka 15 hadi 29 na 114 wana miaka kati ya 30 mpaka 59 na 13 wana umri zaidi ya miaka 60. Endelea kubaki nasi kwa kuhakikisha unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago, lakini pia una turn notification ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.